Sasa hii ni katiba. Mimi sio mwanasheria wa mpeche mpeche.
Katiba ipo.
Hii hapa nimekuja nayo leo.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wanatoa comment huko wafahamu nimekuja na ushahidi.
Wanaelewa, tuko nao hapa.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kufahamu kwamba dhamana ya kutoa mafunzo, dhamana ya kumiliki silaha, dhamana ya kuwa na vyombo vya kusimamia vyombo vya ulinzi na nini ni dhamana ya serikali. Na ndiyo maana haya makampuni ya ulinzi yamepewa kanuni, na ndiyo maana yanachekiwa kwamba kuna mafunzo huwezi kuzidi. Unapotaka watu waliotumia silaha, tumia fata JKT
Au mgambo.
au mgambo, na hawa watapewa silaha za aina fulani pekee, na matumizi yake yatakuwa katika mazingira haya na haya na haya,
Kwa mujibu wa katiba.
kwa mujibu wa sheria tulionayo.
Hapo mimi unanichanganya sheria katiba, hapo mnanivuruga sana. Ila tutakuja, kuna sheria, katiba, sheria, kanuni.
Sasa kuna sheria National Defense Act na nini zimekuja kuelezea mchanganuo mzima.
Hapo tutamaliza na hiyo, lakini maana hiyo ni muhimu sana. Unajua vinatuvuruga sana hapa. Unazungumza katiba, unazungumzia sheria, unazungumzia kanuni. Vinavuruga sana. Inaonekana kuna vitu haviwezi kwenda bila kanuni. Kuna vitu haviwezi kwenda bila sheria na vitu kama hivyo.
Haviwezi kwenda bila lakini zote zina ukubwa wake, ingawa katiba ni sheria mama.
Kwa hiyo okay. Mama, mwishoni wakati tunamalizia tutakumbushana, tutamalizana na hiyo.
Kwa hiyo kujibu swali la msingi ni kwamba mamlaka ya kuwa na hayo tuliyozungumza, mavyombo hayo, masilaha na nini, imewekwa kama tulivyosoma kwenye katiba.
Ndio. Kwenye katiba.
Makundi yamezuiliwa isipokuwa serikali. Na kwa nini serikali? Kwa nini ujiulize serikali? Lazima tujadili, wananchi pia wafahamu leo. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba hii inasema mambo mawili. Kwanza, serikali itatokana na wananchi. Jambo la pili, kwamba ustawi wa wananchi ndio kipaumbele cha serikali. Maana yake ni kwamba unapokwenda kupiga kura, umekwenda kufanya kitu kinaitwa social contract, kwamba unaikabidhi serikali miaka 5 ili ikulindie wewe, mali zako na kila kitu chako. Sasa ndio maana inatakiwa kuwa na watu hawa wanaoweza kuwa agent wa kusimamia ulinzi. Sasa ikiruhusu mtu mwingine aweze kufanya majukumu kama hayo, maana yake kutakuwa hakuna haja ya serikali. Utaangalia kwenye state of nature, zamani kulikuwa na law of the jungles, kwamba mtu ambaye mwenye nguvu ndio ana survive.
Tunakuwa Sudan.
Kwa hiyo ikaonekana watu wana hofu sana, kila mtu anawaza kwamba mali yangu ninayo lakini naweza nikaibiwa, tufanyeje? Sasa tujiandae, tuteue mtu mmoja ama taasisi moja tuweze kuwa tunaichangia kodi zetu, lakini iwe inatulinda sisi na mali zetu. Hapo sasa ndio formation ya government ikaanza. Kwa hiyo government ilikuja ili kuja kuhakikisha kwamba kuna ulinzi wa watu, kuondoa hofu watu na mali zao. Sasa ndio maana kuna mfumo mzima wa social contract wa kuhakikisha kwamba protection of the people is the priority.
Maoni ni mengi sana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.